Ukiwatazama Senegali bingwa mtetezi, unatazama Uganda ambao tulicheza nao mchezo wa kwanza, timu haikuruhusu bao. Unatazama namna gani ambavyo Taifa Stars imejipambanua zaidi kwenye haya mashindano ambayo imeshiriki, na tumepata testi sahihi kwa kila ambacho tunaenda kukishiriki kwenye michuano ya CHAN. Kama unakumbuka vizuri, hata aina ya kundi ambalo tupo, kuna namna ambavyo unaona ni kundi ambalo sio gumu wala sio rahisi sana. Kwa hiyo kwa kila ambacho tumekionyesha moja kwa moja kinaonyesha kwamba Taifa Stars kuna kitu ambacho tunaweza tukakionyesha kwenye CHAN na sio kinyonge. Ukitazama jinsi ambavyo timu ilikuwa inacheza, muunganiko wa wachezaji moja moja, unaona kuna namna ambavyo mwalimu hajapata wakati mgumu sana, hata namna ambavyo amekiandaa kikosi chake. Kwa nini? Hata aina ya selection ya kikosi ambacho kimeanza mchezo wa jana, wanapata ushindi bao 2-1. Eneo la goalkeeping ukitazama hakukuwa na mabadiliko. Njoo kwenye eneo la mabeki, Mohamed Hussein kacheza game nyingi sana akiwa na mtu kama Shomari Kapombe. Njoo kwenye eneo la beki wakati Baka pamoja na Dickson Job. Eneo la kiungo ni Yusuf Kagoma, juu yake anacheza double pivot pamoja na Mudathir Yahya.
Yeye alikuwa amewachwa peke yake pale Yusuf Kagoma.
Yes, wakati juu yao anacheza Faisali pamoja na Mudathir Yahya, ambao nature ya mpira ambao anacheza Faisali pamoja na Mudathiri ni kama unafanana. Klabu ya Azam FC inajua kudominate mpira, vivyo hivyo kwa Young Africans. Njoo sasa kwenye mbavu za kulia na kushoto pamoja na mshambuliaji wa mwisho, ingawa jana alianza Hilika, lakini Nado pamoja na Sop kuna namna ambavyo hata wanabadilishana majukumu.
So
Akienda Nado upande wa kushoto, upande wa kulia utamuona mtu kama Sop. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mwalimu hakutaka kutumia sana akili kubwa sana kutokana na kile ambacho amekiandaa, lakini all in all tumeperform, na kama tutaendelea hivi kuna namna ambavyo kwenye hatua ya makundi kwenye CHAN na watazama Tanzania tukifanya bora sana. Ukitazama kwenye kuna maeneo baadhi ambayo mwalimu hatopata na wakati mgumu sana kwenye aina ya selection ya kikosi. Kwa nini? Kama nilivyojaribu kugusia, timu ya taifa lolote huwa hawachagui labda selection ya kikosi kwa ajili ya kujipima. Ndio maana ambacho nakitaraji zaidi kwa mwalimu ni kutumia wachezaji ambao wanajua kucheza wao kwa pamoja. Usiwe na nature ya wachezaji ambao huyu anacheza staili hii ya uchezaji, huyu anacheza staili ya uchezaji, itakuwa ngumu sana kuweza kufanya vizuri. Lakini kwa kile ambacho kwa maana benchi la ufundi chini ya Hemedi Suleiman Morocco, kina mwalimu wengine Juma Mgunda pamoja na wengine, kuna namna ambavyo natazama selection ya kikosi isiwe na mabadiliko makubwa sana. Kama una selection ya kikosi wachezaji ambao wana uzoefu wa kucheza kwa pamoja kwa muda mrefu sana, itakuwa rahisi. Ndio maana ukija kwenye baadhi ya vitu ambavyo nimevishuhudia hata katika michezo hii miwili, mwalimu alienda na staili hiyo. Ukiangalia eneo ambalo kidogo alikuwa anajaribu kufanyia mabadiliko ni kwenye eneo la safu ya ushambuliaji. Kama unakumbuka mchezo wa kwanza, wachezaji wanne ambao wanacheza mbele wote walicheza ambao wanatokea kwenye kikosi cha Azam FC. Target man au namba 9 ambaye alianza alikuwa ni Nasoro Saduni, nyuma yake akacheza Faisali, kushoto akacheza Sop, kulia akacheza Idi Selemani Nado. Kwa hiyo mwalimu anajaribu kutotengeneza mafikirio makubwa sana ni akina nani ambao wanapaswa kuenda kucheza kwenye huo mchezo. Ni kitu ambacho nimekibaini.
Maana yake kwenye huo mchezo wa kwanza na wa pili mabadiliko kidogo yalikuwa kwa Ibrahim Hamadi Hilika pamoja na Nasoro Sadun. Pasina shaka alihitaji kuona kila mmoja ana ubora sehemu gani, wakati gani na anaweza akafanya nini. Licha ya kwamba jana nilitazama Hilika hakuperform, alikuwa chini ya kiwango.
Yes, yani Hilika ni striker mzuri, lakini sio mtu ambaye atatengenezewa nafasi moja akafunga.
Na hii Elia inaweza ikawa inasababishwa na kukosa game time ya kucheza.
No, hapana.
Maana yake hata kwenye klabu yake ya Tabora United ni mara chache kuona akipata nafasi ya kucheza.
Na Hilika nafikiri mashindano ambao walifanya vizuri sana ilikuwa ni kwenye mashindano yale ya Mapinduzi ambayo yalihusisha timu za taifa.
Yes.
Alikuwa na performance bora sana akiwa na kikosi cha Zanzibar Heroes, lakini kwenye mchezo wa jana ni kitu sahihi ambacho umekizungumza, hakuwa na performance nzuri sana, lakini mwalimu for the next time tunataraji pengine aje na aina ya striker mwingine ambaye atakuja kucheza kwenye ile eneo kama mtu kama Clement Waridi Mzize.
Zanzibar Heroes.
Ingawa Waridi Mzize, Hilika pamoja na Nasoro Saduni ni aina ya mastriker ambao wanatofautiana. Clement Mzize Waridi usitegemee kama atastiki kwenye eneo moja pekee, ataenda wide kutafuta mipira, ata drop kurudi chini kuja kutafuta mipira. Lakini mtu kama Nasoro Saduni ni aina ya striker ambaye anatumia sana energy. Yaani ukimpa hoja kwamba hupaswi kumwacha beki akapokea mpira ama akareceive mpira peke yake, basi hiyo kazi ataifanya vizuri sana Nasoro Saduni.
Unajua ukimzungumzia Nasoro Sadun ni mchezaji mzuri akitokea pembeni. Ni vile tu majukumu amekuja Azam yakabadilika. Kama unakumbuka Nasoro Saduni ambaye alikuwa anacheza Geita Gold, Nasoro Saduni ambaye alikuwa anacheza Singida, ile ambayo sasa hivi ni Fountain Gate, ni tofauti na anavyocheza Azam, ni tofauti na anavyochezeshwa kwenye timu ya taifa. Maana yake anachezeshwa sana katikati, ingali kule alikuwa si anatumia mguu wa kushoto, alikuwa anatokea winga ya kulia ambayo akikati ni rahisi sana kuweza kufunga mabao ya mbali au kutoa assist. Tofauti yao kama ulivyokuwa unasema hapo ni kila mmoja namna ambavyo anajua kukaa kwenye nafasi na kwa wakati gani. Of course kwangu mimi Nasoro Sadun anaicheza vizuri ile namba 9 ya maelekezo, licha ya kwamba sio natural, lakini anaweza kwa kustiki pale, ana nguvu, anaweza wa kuwapa kashikashi mabeki wakati na akaweza kufanya chochote. Maana yake shooting yake iko imara, lakini pia anaweza akawafanya mabeki wakati wasiwe na wakati wa kurelax, kama ilivyo kwa isivyo kwa Mzize ambaye nguvu anayo, shooting yake ipo, lakini ni nzuri zaidi akiwa anatokea wide.
Yes, na ndo faida ya kuwa na wachezaji ambao wana tabia tofauti tofauti. Yaani haitokuwa timu nzuri sana kama una wachezaji ambao wanafanana kisifa zaidi. Ndio maana ukimtazama Hilika anavyocheza ni tofauti na anavyocheza mtu kama Nasoro Saduni na anavyocheza Waridi Clement Mzize. Kwa nini? Mwalimu ni rahisi sana kubadilika kutokana na mchezo wenyewe. Kama utahitaji striker ambaye, kwa maana kuna nafasi nyingi sana wachezaji wanajaribu kuzitengeneza, na kwenye hilo eneo watu wengi sana pengine hawafiki kwenye eneo husika, utapaswa kuanza na striker kama Nasoro Saduni ambaye mara nyingi sana arudi chini, drop chini kuja kuchukua mipira. Utaenda na mtu wa staili hiyo sana, kwa maana atakuwa bora kwenye kusimama kwenye eneo na kupokea mipira na kwa ajili ya kufunga. Lakini unahitaji mchezaji ambaye mara nyingi timu yako kama imezidiwa ama ni bora sana kwenye kubadilishana nafasi, utaanza na mtu kama Clement Mzize.
Ndio.
Waridi Mzize ni rahisi kwenda pembeni, na pale anapokwenda pembeni mtu kama Nado au mtu kama Sop ambaye naye mara kadhaa tumemshuhudia na Azam FC akicheza kama force number 9. Ni rahisi sana kwenda yeye pembeni. Wakati huo Mzize kama ataenda pembeni, Sopu anaingia ndani kusimama kama force number 9. Kwa hiyo ni
Maana yake wana wote watatu wana sifa moja inafanana, lakini pia kwenye sifa zingine hapo kidogo ndo wanakuja kutofautiana. Tayari tumewapata hao watatu ambao sasa wanacheza katika eneo la mwisho ambalo pengine wanasema kuna kauli moja kwamba ili uchukue ubingwa lazima uwe na safu nzuri ya ulinzi, lakini pia ili ushinde game lazima uwe na safu nzuri ya ushambuliaji. Sisi tunavihitaji vyote tayari kule kwenye backline tuna watu ambao tunaweza tukawa na asilimia kubwa kwamba hawawezi kupata madhara makubwa katika eneo la ulinzi. Sisi tunaligusia hili eneo kwa sababu ni eneo nyeti ambalo ukiangalia ni mara chache sana kuona Taifa Stars ameshinda zaidi ya mabao matatu mpaka manne na kuendelea. Nakumbuka if I'm not mistaken, game ya mwisho Stars kufunga mabao zaidi ya mawili ilikuwa ni game ambayo walishinda mabao 3-1. Kama unakumbuka vizuri, walishinda dhidi ya timu ya taifa ya Uganda katika kufuzu AFCON. Ni mchezo ambao ulihusisha mabao mengi, lakini ukija kwenye michezo hivi karibuni kama wakishinda bao moja, mabao 2-1, sare, suluhu na kupoteza. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao kidogo wanafunga. Sasa kati ya hao watatu, Elia, tutazame ambaye anaweza akawa na asilimia kubwa zaidi kuliko mwenzake.
yeah. Binafsi kwangu mimi kwenye eneo kama hilo nitachagua option ya kwenda na mtu kama Nasoro Saduni.
Nasoro Saduni ni aina ya striker ambaye kwenye nyakati za kuja kupokea mipira chini ni rahisi. Ana drop chini kuja kuchukua mipira.
Lakini
Lakini Nasoro Saduni ni aina ya striker ambaye kimo chake kwa maana ya appearance tu ya mwili wake na aina ya vitu ambavyo tumekuwa tukisumbuka sana. Ukitazama Tanzania kuna idadi kubwa sana ya wachezaji ambao vimo vyao si virefu sana. Na ndio maana kama umefuatilia mchezo wa jana kwenye dakika 15 za kwanza walipata shida sana kuja kwenye kupambania mipira ya juu dhidi ya Senegal.
Ndio.
Na hicho kitu hata Hemedi Morocco amekiri kwamba wachezaji wetu vimo vyao sio virefu sana. Kwa hiyo kama unapata mtu kama Nasoro Saduni ni rahisi sana kwenda kuwagasigasi mabeki ambao vimo vyao ni virefu. Kama tunafuatilia vizuri watu ambao wanatokea ukanda wa West ama ukanda wa Magharibi, taifa kama Burkina Faso, tunatarajia kwamba wana idadi kubwa ya wachezaji ambao ni warefu.
Ndio.
Tazama Mauritania jinsi appearance yao ilivyo. Kwa hiyo option ya kwenda na mtu kama Nasoro Saduni, mipira inapopigwa na kutokea pembeni, aidha mtu kama Kapombe au Mohamed Hussein, ni mzuri sana yeye kwenda hewani kwa ajili ya kupokea mipira ama kufunga direct kwa maana ya header pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo option hiyo ni bora sana kwenda na mtu kama Nasoro Saduni kwenye eneo la mwisho.
Mimi na kuunga mkono, lakini kama naenda na Nasoro Sadun katika force number 9 na opti kwenda na Mzize pembeni, Sop na Zanae bench, kwa maana kwamba
Eneo jingine acheze na kwa maana ya Idi Suleiman Nado.
Nado na Mzize, maana yake hawa ndo waje kubadilishana, kwa sababu Mzize ni mzuri katika maeneo yote, upande wa kushoto na upande wa kulia, na Nado ni mzuri zaidi pia katika maeneo yote, kulia na kushoto. Kitazama anavyocheza Azam, anacheza sana upande wa kulia, wa kushoto, kwa sababu yeye anatumia mguu wa kulia, lakini ukija kwenye timu ya taifa hii michezo miwili ambayo amepata nafasi anapita kulia, ambapo ukitazama game ya kwanza alifanya vizuri dhidi ya Uganda, lakini pia alifunga bao, na game ya pili pia alifanya vizuri, kwa sababu ukiangalia zile movement kidogo kwa Mzize akitokea pembeni anakuwa ni mzuri zaidi kuliko Abdul Suleiman Sopu ambaye naye nafasi yake ya kucheza ni ndogo sana, ambacho ni kitu ambacho kinamfanya akose utimamu. Lakini pasina shaka siku ni chache, lakini tunaamini kwamba
Zimesalia siku 5.
tunaweza tukafanya vizuri kwa vyovyote vile. Maanake mpaka sasa ukihesabu na siku ya mchezo ni siku 5, ni 4, ambapo ya 5 ndio hiyo hiyo yenyewe ya mchezo. Utofauti wa maanake kuwa nyumbani tunaweza tukawa na pressure kwamba wamekuja nyumbani ni mara ya kwanza kuhosti, tufanyeje? Yani ili tuwe wa tofauti, kwa sababu ukiwa nyumbani lazima kuna vitu vya tofauti unabidi uvionyeshe kuliko mataifa mengine ambayo yamekuja kushiriki.
Yes, na hilo watu nimetazama watu wengi sana tumekuwa tukisapoti kuhusu kwenda kuanikiza mashabiki kwenda kuisapoti Taifa Stars, lakini ni ukweli kwamba Bravius, sisi ni wenyeji wa Chani na sio tuseme sisi tunapaswa kwenda kuisapoti Chani na sio kuisapoti Taifa Stars. Kwa nini? Chani sisi ndo wenyeji. Kama unakumbuka tupo Kenya, Uganda pamoja na sisi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kwenye kundi letu kuna michezo mingine itachezwa, Burkina Faso dhidi ya Mauritania, Burkina Faso dhidi ya Afrika ya Kati. Ni akina nani sasa wataenda kuisapoti Chani? Kama mashabiki wa Tanzania hatutajitokeza kwenda kusapoti michezo mingine. Kwa hiyo tunapaswa tuipokee Chani na sio kuipokea tu Taifa Stars.
Tumemaliza namna hiyo msikilizaji. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi wani ni Sayari ya Michezo. Bado tunaendelea kutazama taarifa ambazo tuko nazo. Tulikuwa tunaangaza kuhusu timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo imefanikiwa kujinyakulia tuzo mbalimbali katika mashindano ya Three Nations Tournament ambayo ilikuwa ikiendelea katika mji wa Arusha hapa nchini Tanzania, akihusisha mataifa matatu Senegal, Tanzania ambao pia ndo wamefanikiwa kushinda michezo yote pamoja na timu ya taifa ya Uganda. Zimesalia siku 5 kama ulivyosikia kuelekea Chani, na Tanzania ndo watakuwa wenyeji pamoja na Kenya, bila kusahau Uganda, lakini mchezo wa ufunguzi utakuwa ni kati ya Tanzania dhidi ya Burkina Faso ambao utafanyika Agasti 2 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tukiachana na taarifa hiyo, sasa tutazame taarifa nyingine ambapo maboresho makubwa yaliyofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwenye sekta ya michezo ikiwemo uwanja wa Amaan Complex kumesogeza mashindano mbalimbali ya kikanda na kimataifa kumfanyika Zanzibar, ambapo waziri wa habari, vijana, utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita yeye ameeleza hayo alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari kuelekea uzinduzi wa mashindano, ambapo Zanzibar ni sehemu ya kituo cha michezo ya kundi D katika michuano ya CHAN. Viwanja vitakavyohusika katika CHAN pia New Amaan Complex hipo, na yote hayo ni kutokana na maboresho ambayo yamefanyika. Ni dhahiri shairi Elia, kwa sababu New Amaan Complex tumeishuhudia katika mashindano ya CAF Confederation. Simba alicheza pale dhidi ya Berkane. Tumeishuhudia Zanzibar ambayo mchezo ukimalizika ausikii maboresho sijui ya uwanja umekuwaje. Ni dhahiri shairi kwamba kuna maboresho yalifanyika na yakafanyika kwa umahiri wa hali ya juu.
Na sahihi sana kwa kile ambacho umekizungumza. Kwa nini Zanzibar kwa siku za hivi karibuni tu imejaribu kuhosti mashindano mara kadhaa sana, fainali hizi, fainali ya kombe la FA mara mbili mfululizo na fainali dhidi ya RS Berkane dhidi ya Simba kwenye kombe la shirikisho ili walihosti wenyewe. Kwa hiyo ni aina ya kituo ambacho ukitazama kundi lao ambalo Senegali ni miongoni mwa timu ambayo inapatikana kwenye kundi D. Kwa hiyo Zanzibar wamekuwa bora sana kwenye kutengeneza miundombinu na hicho kitu kimejidhihirisha. Njoo ukiachana hata na uwanja wa New Amaan Complex, kuna uwanja mwingine ambao unapatikana pale Gombani Pemba, tumeshuhudia kwenye michuano ya Muungano Cup.
Ya muungano, yes.
Kwa hiyo unatazama Zanzibar ni kituo bora sana ambacho watu wataenda kushuhudia mpira kutokana na kile ambacho wamekiandaa. Moja ya viwanja ambavyo ni bora sana.
Na uzuri imedhihirishwa kwamba kila uwanja utahusika katika michezo mingapi. New Amaan Complex itahusika katika michezo 7, lakini pia uwanja mwingine ni kutoka Tanzania, hapo ni Tanzania sasa. Benjamin Mkapa yenyewe itahusika katika michezo 12, wakati Kenya ambayo ina viwanja viwili vitakavyotumika, uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani utahusisha michezo 7, lakini pia uwanja mwingine utakuwa ni Nyayo National Stadium ambao unapatikana Nairobi, wenyewe utahusika katika michezo 6, na Uganda yenyewe ambayo itahusika katika uwanja mmoja, uwanja wa Mandela National Stadium unaopatikana jijini Kampala, wenyewe utachukua michezo yote 12. Kwa hiyo ni dhahiri shairi kwamba mambo yapo namna hiyo katika kuelekea CHAN.